Wakili Boniface Mwabukusi amekuwa ni moja kati ya mawakili ambao wanaimbwa sana midomo ya walio wengi, huku wakionyeshana kwamba ni moja kati ya ambaye atakuja kuwa rais mzuri sana kwenye upande wa TLS. Moja kati ya kauli ambayo alikuwa ameizungumza hivi karibuni kuhusiana na namna ambavyo ataibuka kuwa mshindi mara baada ya kuweza kupambana kwa muda mrefu ambao amepambania jina lake mpaka likafikia hatua likaweza kurudi kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais mara baada ya kuweza kuondolewa wakati kampeni zina karibia kuanza, jina lake likawa limeondolewa kwamba yeye rasmi ataweza kurudishwa jina lake na kila mmoja ambaye ameondoshwa basi ataweza kurudishwa jina lake. Kwa hiyo yakawa ni maneno mengi sana, mijadala mizito mitandaoni, mawakili zaidi ya 29 wakamsaidia kuweza kurudisha jina lake kwenye nafasi ya kugombea urais wa TLS, lakini pia kila mtu akawa anazungumzia namna ambavyo ushujaa wa wakili Boniface Mwabukusi ameweza kufanya na kuweza kuhakikisha basi anaweza kurudisha jina lake kupitia kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kwa hiyo wengi wakawa wanazungumza kadri siku zinavyozidi kwenda, ikiwemo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini Godbless Lema, ambaye pia na yeye aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo ameweza kumfahamu wakili Boniface Mwabukusi, lakini pia ni shujaa ambaye ameweza kupambana kweli kweli. Lakini wengine ni pamoja na Mdude ambaye pia na yeye aliweza kupata nafasi ya kuweza kumzungumzia wakili Boniface Mwabukusi na kwa namna gani ameweza kuhakikisha basi anaweza kurudisha hilo jina lake kwa bidii. Sasa basi mimi na kutaarifu kile ambacho alikuwa amekiandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kupitia kwa wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona kwamba ni kwa namna gani ameweza kushinda hiyo kesi yake. Akasema hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekisema. Amesema ameonyesha kwa kauli na kwa vitendo kwamba anajali, anathibitisha ujasiri wa kusimamia haki yake na ukweli wake. Amelipa gharama kubwa kutetea nchi yetu na watu wetu. Nani anayefaa kutuongoza mawakili wa Tanganyika zaidi ya Boni Anyisile Mwabukusi? Anakuja na kuja Dodoma kumpa kura yangu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kauli ambayo alikuwa ameweza kuiandika ndugu Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na jitihada ambazo amezionyesha wakili Boniface Mwabukusi na kwamba atampatia kura yake. Sasa walio wengi wakawa wameandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika Tundu Lissu. Mtu wa kwanza akasema, nilichokiona Mwabukusi katika nafasi yake ya ukweli nampa nafasi kubwa kwa kuwa mshindi. Sote tutamuunga mkono ndugu yetu Mwabukusi. Mwingine anasema anakupa 100% na anaamini utashinda uchaguzi. Mwingine akasema kwamba mheshimiwa, ukipata nafasi naomba pitia barua hii ambayo asilimia kubwa ya walio wengi wameendelea kumpongeza. Mwingine anasema kabisa TLS msituangushe, pigeni shingo CCM na mawakili wao. Mwingine akasema kwamba sawa mheshimiwa, ukishinda urais 2025 anza na katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, serikali ya Tanganyika na katiba Tanganyika, rasilimali za Tanganyika lazima zilindwe. Mwingine akasema Boniface Mwabukusi miongoni mwa wanasheria mawakili wenye uwezo mkubwa wa kujenga hoja na kuitetea kwa ujasiri wa hali ya juu. Pengine kwa ujasiri aliokuwa nao ni wa saa amuru kutetea raia kwenye masuala ya kisheria. Kila heri. Mwingine anasema mfano huyu mwamba asipopita mnakata rufaa kukataa uchaguzi kuwa haukuwa wazi, haki na halali, au mtufanyaje ili tuone shilingi ikiwa inapita kwa spidi katikati yetu. Mwingine anasema shida ya TLSB kuwa na wagombea wa Chadema na wagombea wa CCM. TLS si kama huru, maana kila mgombea ameegamia upande wa vyama vya siasa. Kwa upande wangu sio anayefaa kati yao kwa kasoro hizi za kuwa waumini wa vyama vya siasa. Mwingine anasema kwamba uwepo wako hauna tija, si ungeshinda urais wa TLS. Waliona madhara ya kukupa uongozi wewe na Fatuma Karume, hawataki kurejea kike kipindi cha upumbavu wako. Kipindi kile kilikuwa ni mihemko, sasa mawakili wametulia, hawataki ugomvi na serikali. Mwabukusi hata chama chake. Mwingine akasema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu, Mungu akubariki mno kwa kauli yako. Naamini mawakili wenye kupenda haki watapoteza kura zao kumchagua mwingine zaidi ya Mwabukusi. Ushauri wangu kwenu, lindeni kura zenu ili zisitumike kauli za Nape za goli la mkono na kuwatetea wanaohesabu na kutangaza kura.
Mwingine akasema kwamba shukrani sana kaka mkubwa Tundu Antipas Lissu kwa uwepo wako hapo, na ninaamini mkubwa juu yako pia dhidi ya michakato yote haramu inayoweza kuhujumu chaguzi na chaguzi usifanyike, usiwe na haki. Badala yake kwa uwepo wako wanasheria wengi upande wetu tunaweza kupata haki kwa kuamini hicho. Mwingine anasema asante sana rais mpendwa wetu kipenzi cha wananchi. Mwingine anasema usipende lile SGR litakufa njiani, utashindwa kupiga kura please. Mwingine anasema asante Mheshimiwa Lissu, Mungu akubariki sana, tuzidishe maombi yetu kwa Mungu apate akili ya kupambania nchi yetu. Mwingine anasema mwamba ukishasema nani anapinga, imeisha hiyo. Nchi hii inahitaji watu makini na sahihi kukaa kwenye nafasi za umma. Mwabukusi wa TLS mwanasheria, tusimangushe kabisa. Mwingine anasema huyu ndiye mtu sahihi kwa maslahi mapana ya umma. Mwabukusi ameshaonyesha vitendo, kazi kwenu mawakili. Mwingine akasema kwamba huyu anafaa hata kwa sura tu ya kazi anayo, Mungu akasimame naye dhidi ya manyang'ao wa nchi. Simamieni uchaguzi msichaguliwe. Mwingine anasema sisi mawakili tumekubaliana na moyo mkunjufu, tunaenda kusimika mwamba Mwabukusi aweze kutuongoza kwa mwaka huu muhimu wa kupambania haki ya taifa letu. Mwingine akasema kwamba mtu akisimama kwenye ukweli ni Chadema, maana CCM wao ni kusimama na uongo, na ukiwapiga na kuwapinga unakuwa adui. CCM tosheni na takataka, Msigwa muongee kile ambacho amekileta. Mwingine akasema kwamba treni zinazimazima huenda ikazimia, wai kwa mchumba wako kule. Mwingine anasema kumekucha hadi wakili wa mawakili naye. Mwingine anasema kama kuna muumini wa Magufuli na amini Magufuli alikuwa mkweli na muwazi, basi lazima atasimama na Mwabukusi. Mwingine akasema kwamba we ushasema umemaliza, haina ya kupinga, sisi tusiwe mawakili, huku ni kupiga dua tu. Mwingine anasema Mwabukusi anafaa sana, ila tatizo CCM na watu wao, inabidi mawakili muwe makini sana na chaguzi. Mwingine anasema nenda kampe kura yako, Mungu akubariki sana. Mwingine anasema hata sisi wananchi tulipaswa kupewa fursa ya kuchagua pia, kanuni zirejeshwe na zirekebishwe chaguo letu, hata kama hatupigi kura ni Mwabukusi, naomba tumsimike. Mwingine anasema kwamba kura yangu ipo kwake na imani ataweza kushinda. Mwingine anasema kati ya wagombea wote mgombea ni mmoja tu na si mwingine, ni wakili Boniface Mwabukusi. Mwingine anasema huyu hatakiwi kuwa kiongozi kwenye nafasi kubwa, anatakiwa kuwa na spidi governor, otherwise chama chetu kinakuwa na kiongozi asiye na rational decisions, ni mkurupukaji sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao ni kwa namna gani wanaweza kuchangia hiki ambacho alikuwa amekiandika Tundu Antipas Lissu. Mimi ni Ezekiel Mtowere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.